Mimi ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Tumo katika harakati za kufuatilia majukumu ya kazi, na leo hii tumeamkia studio ya Raha Leo pamoja na Habari Maelezo kuangalia jinsi gani wafanyakazi mwenendo wa wafanyakazi. Lakini cha kusikitisha ni kwamba kufika kama saa 1 na dakika 35 bado studio ya filamu kuna watu 13, alafu Habari Maelezo kuna watu 10, na kitu ambacho kinasikitisha kwa sababu moto unamokwenda na samahani, kuna na ZMOX pia kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye kama naye alikuwa na watu 27 wafanyakazi. Lakini cha kusikitisha ni kwamba inaonyesha wafanyakazi bado hawajajua majukumu yao au wanadharau, kwa sababu wao unapokaa nao kikubwa sana wanachokilalamikia kwamba hawapati stahiki zao. Lakini sasa je, nimewauliza maswali kwamba wao wanahitaji stahiki zao, lakini je, wao kama serikali maanake wanaifanyia nini? Wao wanachodai serikali itufanyie nini, lakini wao serikali wanaifanyia nini? Kitu hichi ambacho kwa kweli mimi mwenyewe kimenisikitisha, kitendo cha kwamba wafanyakazi wanachelewa kuja makazini, na inavyoonekana kwa mwenendo huu pia na kuondoka pia itakuwa wanaondoka mapema na hawajali muda wa kazi. Lakini mwisho wa siku tumetoa maombi kwamba wafanyakazi wote hawa wajieleze kwa barua ili tuone zile changamoto ambazo zinawakwaza na kwa nini hasa wakawa hawahudhurii mapema, na huu utakuwa ni ufuatiliaji wetu wa kila siku, kwa sababu hatutoona hali hii inakwenda na sisi kama wafanyakazi ambao tumepewa jukumu la kuwasimamia vijana hawa tukalidharau au kuzembea. Lengo na madhumuni ni kutaka wafanyakazi wote wawajibike katika zile sekta zao na wajue hasa utaratibu wa kazi zao. Bila kufanya hivyo, na imani kwamba tutapata taifa ambalo halina mwenendo mzuri. Kwa hiyo lengo letu ni kuwanyoosha hawa wafanyakazi, kuhakikisha kwamba wanajua kama kinachowapasa kuja makazini ni kwamba wajue kama wanatakiwa kuja kazini mapema na kuondoka mapema, lakini pia na mwenendo mzima ule wa kazi katika majukumu yao. Wito wangu kwa wafanyakazi kwamba ninachowaomba kwamba wasinungunike tu kwamba wao hawapati stahiki zao, lakini pia na wao wajue wajibu wao katika kutekeleza yale ambayo yamewaleta hapa, kwa sababu pia tukiangalia na kwenye maidara mna wafanyakazi wengi mno ambao hawana kazi yoyote. Kwa hiyo hili pia tumeahidi kwamba kulishughulikia na kuhakikisha kwamba tutaweka wale ambao wanastahiki kufanya kazi na waliokuwa hawastahiki kwa maeneo yale tutarejesha utumishi wa umma ili waweze kupanga kazi nyingine. Kwa hiyo wito wangu kwamba tupate taifa lililo bora na kuhakikisha kwamba wale ambao wamo ndani ya sekta hii ya habari, vijana, utamaduni na michezo wanafanya kazi zinavyotakiwa. Kwa wakuu wa idara nimewaambia kwamba wajue kwamba hili kwao ni tatizo, na zaidi na wao, kwa sababu sisi tunawasimamia wao, lakini nao ni masuuli katika wale ambao wanawasimamia. Kwa hiyo kama wao watashindwa kuwashughulikia wafanyakazi wao, sasa sie tutakomaa na wafanyakazi ambao tutakomaa na wakuu wa maidara. Lakini nilichowaambia tu kwamba nataka wao waanze kutoa barua kwa wafanyakazi wao, yani wasikusanye barua kuwaonya kwamba kwa nini wamechelewa kuja kazini, lakini wakishindwa kufanya hivyo, sasa wao tutawashughulikia wao wakuu wa maidara.
Kipekee kabisa kwanza tuwashukuru viongozi wetu wakuu wa wizara yetu, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, kwa kuja kutuona katika taasisi yetu. Na yote haya ni katika uwajibikaji uliotukuka wa viongozi wetu ili kuja kuona ule uwezo na namna wafanyakazi wa idara mbalimbali za wizara yao zinavyofanya kazi. Lakini ziara hii ya leo imekuja kuamsha ari na wajibu wa wafanyakazi wetu wa wizara yetu hii, Wizara ya Habari, katika kitengo chetu cha ZMOX. Ujio wao umekuja kutengeneza namna bora, namna mpya ya ufanyaji kazi, namna mpya ya utendaji. Yale mazoea ambayo tuliyazoea kuyafanya katika kipindi cha nyuma leo yameanza kuonekana mageuzi yake. Na nafikiri kipekee kabisa tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, hakukosea kuwateua viongozi wetu hawa kwa kuwa wana ari ya kutaka kuonesha mageuzi mapya ya kiutendaji, ya ufanyaji kazi, lakini pia kuona taasisi zao ambazo ziko chini ya wizara yao zinafanya kazi katika misingi bora, katika mtazamo chanya, ili kuweza kuonyesha ule uwajibikaji uliotukuka wa watendaji wote. Kama tunavyoona muono au maono ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kutaka kujenga nchi yenye uchumi wa hali ya juu, uchumi wa buluu. Hivyo kama watendaji, kama wafanyakazi, tunatakiwa tufanye kazi kwa weledi, tufanye kazi katika kujitoa, Ili kuweza kujenga taasisi zetu, lakini pia kujenga nchi yetu kwa ujumla.
Ziara hii kiukweli imetuhamasisha kwanza sisi wafanya kazi, kwa sababu kwamba tumepata mwamko wa kufika kazini mapema, japo kwa tunafanya hivyo lakini tunazidi kupata mwamko wa kufika kazini mapema na kufanya kazi zetu kwa uadilifu, kwa sababu hii awamu ya 8 ni awamu ambayo inataka maendeleo kwa kasi. Kwa hiyo na sisi tunafanya kazi kwa uadilifu na tumepata mwamko wa kufika kazini mapema na kufanya kazi zetu vizuri sana.
Nashukuru sana kupata ziara ya kutembelewa ya hafla ya bila kujulishwa kwa uongozi wa wizara kuja, na hii ndivyo ndio wajibu unaotakiwa kufanya. Kwa hivyo sisi tunaahidi kama imekuwa kama tumepata somo fulani kuwa wafanyakazi sio tujue kudai haki zetu, tuna sisi tuna wajibu wa kutimiza katika kuifanyia kazi serikali. Kwa hivyo huo ndo maoni yangu, mimi naona kama uongozi umefanya jambo la maana, na sisi tutajitahidi kuwaeleza watumishi wetu waliokuwa chini yetu, kuwaeleza kila kitu ambacho kinatakiwa, sio kama mtu anadai tu haki zake za kufanywa kazi, lakini na yeye pia awe anaifanyia kazi serikali.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.